Katika mpaka wa Kasumulu unaotenganisha nchi ya Tanzania na Malawi, kwa saa kadhaa mpaka huu hakukuwa na magari yanayoingia wala kutoka, na hii ndiyo ikawa sababu ya mkusanyiko huu.
Tumetokewa na changamoto toka tarehe 17, gari zetu zimezuiliwa. Tumehangaika kwa namna moja au nyingine, lakini tumekosa msaada.
Ukwetu huku sisi magari yanavuka, yanapeleka kama ni bidhaa, mafuta, vitu mbalimbali, vyakula, yanapeleka, yanavuka. Lakini sisi yale magari yote tuliyopakia mizigo yameweza kukwama, hayawezi kutoka kule na amezuia njiani.
Achilia mbali madai ya wafanyabiashara, kilio kingine ni kwa madereva kudaiwa kunyanyaswa.
Document hii sisi hatutengenezi sisi. Hii document inatengenezwa na Mamlaka ya Mapato ya Malawi. Wao ndio wametengeneza document ya export. Sasa kinachowafanya wazuie magari karibu wiki 3, wafanyabiashara tunapata hasara, mizigo inaharibika, madereva wetu sehemu waliowekwa ni karibu na kambi ya jeshi. Wakifanya kitu chochote, wakiuliza kitu chochote, wanapigwa viboko, wanaadhibiwa kama watoto wadogo.
Mimi gari yangu ikazima pale pale kwenye geti. Ilivyozima ile gari, wakapigia simu wanajeshi kwa sababu pale karibu jeshini. Umeona? Walivyokuja wanajeshi hawakuuliza, na nishawaomba kwamba mimi gari yangu mbovu imezima pale, sio kwa makusudi wala sijataka nizibe njia. Mimi nilipigwa na wanajeshi na sio peke yangu.
Hata hivyo, baadaye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kyela iliwasili eneo hilo, na baada ya mazungumzo marefu kwa pamoja wakakubaliana kufungua barabara.
Naamini kabisa haiwezi kuchukua ndani ya masaa 24, masuala yatarudi katika kawaida. Kama mnakumbuka, sisi na Malawi tumekuwa na ujirani mwema. Kama mnakumbuka, miezi miwili iliyopita serikali ilitoa msaada kule kuhakikisha kwamba wenzetu wanarudi katika mstari.
Kama itawapendeza, eneo hili liendelee kubaki kuwa wazi ili operation zingine ziweze kuendelea, ili na sisi tupeleke taarifa na uongozi nadhani huko hapa utakuja kukutana na sisi kuleta majibu.
Baada ya mvutano wa saa kadhaa hivi, hatimaye wafanyabiashara na wakazi eneo hili la Kasumulu wamekubali kwa hiari yao kuondoa vizuizi walivyokuwa wameweka barabarani, lakini kwa sharti moja tu, kwamba hadi kufika kesho saa 8 changamoto iliyojitokeza iwe imepatiwa ufumbuzi kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Malawi. Kakuru Msimu, AzamNews, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.